السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika jalsa ya leo kuongezea mazungumzo yetu katika kisa cha Nabii Suleiman bin Daud alayhi assalam, tuligusia baadhi ya mazuri na neema alizomjalia Allah subhanahu wa ta'ala babake Suleiman ambaye ni Daud. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ufalme, kisha akampa na nubuwa, akawa ni mfalme na ni nabii. Na tukataja mazuri ambayo alijaliwa ni sauti aliyokuwa nayo ya miujiza, mpaka wanazuoni wakimpata mtu anasoma Qur'an bisautin adhbin nadiyin shahi, kwa sauti nyororo mzuri, huwa wanasema laqad utiya mizmaran min mazamiri ali Daud. Utiya mizmar, amepewa yani sauti nzuri katika kama sauti ya Daud. Na Mtume aliwahi kumfananisha sahaba Abi Musa al-Ash'ari. Kisha tukataja na mengine ambayo amepewa Daud, ujuzi wa kutengeneza duruu, mavazi ya vita vile vile, na amelainishiwa chuma. Tukaahidi kwamba leo tukija tutazungumza madha utiya Suleiman, na Suleiman na yeye amejaliwa nini. Kwanza nabii huyu ambaye tunamzungumza min sibti Yahudha bin Yaqub, asili yake nasaba yake ametoka mlango wa Yahudha bin Yaqub, mtoto katika wale watoto 12 wa Yaqub ambaye anaitwa Yahudha. Nasaba yake ametoka mlango wa huyu. Wayantahi nasabuhu ila al-Khalil Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim, na nasaba yake imekwenda mpaka kwa Sayyidina Ibrahim. Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, nini alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Razaqahu Allahu an-nubuwata wal mulka, Mwenyezi Mungu alimpa utumi na ufalme. Yani mtu na babake Allah subhanahu wa ta'ala aliwatunuku kwa kweli. Aliondoka baba akarithi mwanawe, tena alimrithi kabla baba hajakufa baadhi ya mambo muhimu sana. Kwa hivyo Nabii Suleiman alipewa utumi na alipewa ufalme. Wa kana mulkuhu wasi'an wa sultanuhu adhiman. Muarrikhin wanasema ufalme wa Nabii Suleiman ulikuwa ni mfalme mkubwa sana, na utawala wake ulikuwa utawala usiofananishwa. Alikuwa na nguvu za ajabu katika utawala wake. Lam yudanihi ahadun fi tilka arrutbati wal manzila. Wanasema wanazuoni hakuna aliyemfikia Nabii Suleiman cheo hiki cha ufalme, ufalme aliokuwa nao hakuna aliyefikia. Faqad istajaba Allahu du'aahu, na ni sababu mwenyewe aliomba dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamjibu. Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza dua aliyoiomba Sayyidina Suleiman katika surati Sad. Qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Nabii Suleiman katika maombi yake alimwambia Allah, rabbi ighfir li, Mola wangu kubwa ninaloliomba, naomba radhi zako, unisamehe madhambi yangu nililokosea. Wahab li mulkan, na lingine na kuomba unipe ufalme ulio mkubwa. La yanbaghi li ahadin min ba'di, Ufalme ambao hataufikia mwingine, yani mimi nikiondoka duniani hakutakuwa na mfalme afanane na mimi. Innaka antal wahhab, na mimi nakuomba hili nikijua wewe ndiye unayegawanya, unayewagawia waja wako riziki zako, na ndiye unagawa ufalme. Dua hii aliyoiomba Sayyidina Suleiman, Mwenyezi Mungu akamjibu. Pengine litakuja swali, alikuwa na lengo gani hasa Sayyidina Suleiman kuomba ufalme mkubwa hivyo? Ulama wanasema talaba almulka liyakuna lahu quwwatan ala nashri ad-din. Nabii Suleiman aliomba ufalme na nguvu kubwa, lengo lake ilikuwa awe na uwezo wa kutangaza dini, kuitangaza dini, kuieleza kila mahali. Ndio lengo la Nabii Suleiman. Qad tatlubu almala la hubban fil mal, yawezekana wewe ukaomba utajiri, ukaomba mali, na ikawa makusudio yako sio yale mali kujivinjari nayo au raha katika maisha yako, bil ajli an yakuna aula linnasi ala nashri dinihim. Yawezekana umeomba mali, lengo lako ni kwamba iwe ni nguvu kwa watu kuweza kuipata dini rahisi, kuwarahisishia watu kuelewa dini, kujifunza dini kwa malengo mengi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad tatlubu quwwatan, na wakati mwingine unaweza ukaomba nguvu au madaraka fulani uwe nayo, tunsifu biha almadhlumin, lengo lako ikawa ukipata nguvu zile au madaraka yale uwatetee wanaodhulumiwa, uwasaidie walio wanyonge. Kwa hivyo ulama wanasema bihadhihi tariqati humila qawlu nabii alkarim, kwa njia hii nzuri ndiyo makusudio aliyoomba ufalme Nabii Suleiman, wahab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Na ulama wa historia wanasema Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam anavyozungumzwa na Taurat, Taurati inatambua ufalme wa Nabii Suleiman kwamba ulikuwa a'dhamu, kana malikan li'a'dhami mamaliki al-mashriqi al-arabi. Nabii Suleiman ufalme wake aliacha historia, ufalme ulio mkubwa wa ajabu katika sehemu ya Middle East kule, ndio sehemu aliishi Nabii Suleiman, aliishi Palestine. Na wanasema inna hududaha lam taktasir faqat ala Filistina, ufalme wa Nabii Suleiman haukuishia maeneo ya Palestine au maeneo ya biladi Sham, bali wanasema Nabii Suleiman malaka al-ardh, alitawala dunia mzima, alikuwa ni mfalme wa ulimwengu mzima, hakutawala eneo au nchi. Kwa hivyo ulikuwa ni ufalme mkubwa. Nabii huyu ahlul kitab kanu yaquluna annahu kana adhima alhikma. Mayahudi au na Manasara au ahlul kitab walikuwa wakimtambua Nabii Suleiman kwamba alikuwa na hikma kubwa sana. Kana ala janibin adhimin min alhikmati walilm, Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa na ilmu na kuwa na busara na hikma ya ajabu sana, pamoja na ufalme alionao na kuwa nabii. Walidhalika yusammunahu Suleiman alhakim, na ndio sababu zamani Banu Israil walikuwa wanamuita Suleiman alhakim, yani wao si sana kumuita kwa nabii, wanamuita Suleimani mwenye hekima, Suleiman alhakim. Waqad tahaddatha alquran alkarim tarfan min dhalika an-nubughi wadh-dhaka alladhi kana inda Suleiman. Qurani ilithibitisha kweli hikma aliokuwa nayo Nabii Suleiman na ilmu aliokuwa nayo. Qurani ikataja baadhi ya sehemu, alafu wewe utajazia kule kwingine kwamba alikuwa na hikma kubwa. Allah tabaraka wa taala Alitaja baadhi ya hikma ya Nabii Suleiman katika surati Al-Anbiya. Anasema jalla wa ala, wa Sulaimana idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamu alqawm wa kunna lihukmihim shahidin fafahamnaha Sulaimana wa kullan atainahu hukman wa ilma. Aya hii Allah tabarak wa taala ni kisa likieleza kwa ufupi kuonyesha namna gani ilikuwa kubwa hikma ya Nabii Suleiman. Ulama wa tafsiri wanasema makusudio hii aya, inna zar'an dakhalat fihi ghanamun liqaumin laylan faakalathu wa afsadathu. Kuna watu walikuwa na shamba lao, shamba ambalo lina vyakula, mimea limestawi vizuri, kukaingia mbuzi katika lile shamba, wakala mimea iliyoko pale, wakaliharibu lile shamba sana, waliingia usiku. Fajau ila Dauda yatakhasamuna ilayhi, wale wenye shamba hawakukubali, walitafuta hukumu ambao watalipwa shamba lao. Wakaenda kwa hakimu alikuweko wakati huo, alikuwa ni Nabii Daud alayhi salam. Wakaenda kushtakia kwa Nabii Daud, wakaeleza malalamiko yao, shamba lilivyovurugwa na ile mifugo, hakuna kilichobaki katika shamba. Sayyidina Daud akasikiza ile kesi, fahakama bilghanami li sahib alharth, akatoa hukumu kwamba yule mwenye shamba achukue ile mifugo ni yake, iwadan anil harth alladhi atlafahu alghanamu laylan. Alitoa hukumu hiyo ili badali ya lile shamba, yule mwenye shamba amepata hasara. Kwa hivyo Nabii Daud akahukumu kwamba mwenye shamba achukue wale mbuzi ni wake. Hivi ndivyo alivyohukumu Sayyidina Daud. Wa Suleimanu indahu, wakati anatoa hukumu mwanawe Suleiman alikuwa yuko pale. Wa kana ibnu 11 sana, alikuwa kijana mdogo, umri wake miaka 11. Faqala Suleiman, Nabii Suleiman alayhi salam akamgeukia babake akamwambia, ghaira hadha arfaqu, akamwambia ungechukua uamuzi mwingine mzuri kuliko huu. Yani umetoa uamuzi mgumu sana, umemhukumu huyu mwenye hawa mbuzi hukumu nzito kwake. Unaonaje ungefuata hukumu iliyo laini nyepesi? Akamuuliza, mahu, hukumu gani? Nabii Suleiman akamwambia babake, tadfa'u alghanama ila ahli alharth, ungetoa uamuzi wale wenye shamba wachukue hawa mbuzi, yantafi'una bialbaniha wa auladiha wa ash'ariha, wakae na wale mbuzi waweze kufaidika na maziwa na kitakachozaliwa na ile mifugo na faida nyingine ambayo ile mifugo huwa inapatikana. Watadfa'u alhartha ila ahli alghanam, alafu ungehukumu hawa wenye mifugo wabaki na hili shamba, yaqumuna biislahihi hatta yauda kama kan, walishughulikie lile shamba, wapande ile mimea, wangojee mpaka lirudi lilivyokuwa, shamba lizae kama lilivyokuwa mwanzo. Thumma yataraddani ba'da dhalik, alafu warudishiane haki zao. Fayaudu alghanamu, fayaudu li ahli alghanam ghanamuhum, wale wenye mifugo watarudishiwa mifugo yao. Wa ila ahli alharthi harthuhum, na wenye shamba wachukue shamba lao. Hivi ndio hukumu ya Sayyidina Daud. Nabii Suleiman akamrekebisha babake katika ile hukumu. Allah anasema fafahamnaha Suleiman, baada ya Daud kutoa uamuzi tukamfahamisha Nabii Suleiman, tukampa maarifa na busara ya kutoa uamuzi utakuwa mzuri zaidi. Kwa hivyo wale waliokuwa mbuzi zao wamekula shamba, wameharibu ile mimea ya watu, wakabaki na lile shamba, wapande kwenye lile shamba, walishughulikie mpaka lirudi lilivyokuwa. Na wale wenye shamba Kwa muda ule ambao wanangojea shamba lao liwe zuri, wananufaika na ile mifugo. Hii ni hikma Sayyidina Daud. Na baadhi ya hikma ambayo alikuwa nayo Nabii Suleiman, maruya fi sahihaini an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi imo ndani ya Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, Mtume anasema bainama imra'atani ma'ahuma ibnahuma, kulikuwa na wanawake wawili wamekaa sehemu fulani na shughuli zao na wana watoto wao, kila mmoja ana mwanawe. Idh ada dhi'bu fa akhadha ibna ihdahuma, akatokea ghafla mbwa mwitu akamvamia mmoja katika wale watoto akambeba kenda naye. Fatakhasamata fil akhari, wale kina mama wawili wakazozana juu ya yule mtoto aliyebaki. Faqalat al-kubra innama dhahaba bibliki, yule mkubwa akasema yule mbwa mwitu amechukua mtoto wako. Waqalat as-sughra innama dhahaba bibliki, yule mwingine akasema hapana, mbwa mwitu amechukua mwanao, huyu alobaki ni wangu. Yule akasema la, huyu ni wangu mimi, aliyechukuliwa ni wako. Ikawa hawakuelewana, vita. Fatahakamata ila Daud alayhi salam, ikabidi mwisho waje kutaka uamuzi kwa Sayyidina Daud alayhi salatu wassalam. Nabii Daud akasikiza maneno pande mbili, fahakama bihi lilkubra. Baadaye Nabii Daud akatoa uamuzi kwamba huyu mtoto aliyebaki ni wa huyu mkubwa. Walipokuwa wanatoka katika mahakama ya Sayyidina Daud, walipita mahali amekaa Nabii Suleiman, akauliza hukumu imetolewa vipi? Wakamweleza. Faqala ituni bisikinin, Nabii Suleiman akamwambia hebu nileteni kisu. Mmoja akauliza kisu cha nini? Qala ashuquhu bainakuma nisfain likulli wahidatin minkuma nisfahu, mimi nataka nimkate vipande viwili huyu mtoto, kila mmoja achukue nusu, kwa sababu nyote mnazozana juu ya mtoto na hakuna anayeridhika kwamba anayekubali kwamba huyu mtoto ni wa mwenzake. Kwa hivyo nimgawe vipande viwili, huyu achukue nusu na huyu achukue nusu. Ulama wanasema katika hii hadith, fasakatat al-kubra an balahatin wa an ghafla, yule aliyedai mtoto ni wake na ashapata hukumu ni mwanawe, alinyamaza kimya kushangaa, vipi mtoto atakatwa vipande viwili kisha mmoja apewe nusu na mwingine apewe nusu, na ule mwili lazima uwe na roho, si ndivyo? Akashtuka akashangaa, lakini hakusema kitu. Waqalat as-sughra, yule mwingine akajibu bi'atfi al-umumati wa hanan, kwa huruma akamwambia Nabii Suleiman, la taf'al yarhamuka Allah, akamwambia usisubutu bwana, usijaribu, huyu mtoto mwache hivyo hivyo alivyo, innama huwa ibnuha, huyu mtoto ni wake. Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam faqadha bihi lisughra, akamchukua yule mtoto akampa yule mdogo, akamwambia huyu ni mtoto wako, chukua uende naye. Sayyidina Suleiman alikuwa anafanya mtihani kujua kweli nani mwenye mtoto. Angalia busara aliyomjalia Allah subhanahu wa ta'ala, hikma kubwa kweli kweli. Yule mwenye mtoto yuko tayari, ameridhika yule mtoto abaki naye yule mwenzake, lakini aishi awe hai. Lakini yule mmoja amekubali kwamba yule mtoto akatwe vipande viwili ili wakose wote. Kwa hivyo Nabii Suleiman akajua huyu vile ambavyo hana huruma na huyu mtoto si wake. Hii ni njia alokuwa akiitumia Sayyidina Suleiman katika kuhukumu kesi kwa njia ya busara sana. Tukome hapa insha Allah, bado tuko na mazungumzo kumhusu Suleiman, tutakuja eleza jalsa nyingine aliyojaliwa kupata Suleiman kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanak.